Ujumbe ambao tunakwenda kujifunza siku ya leo unasema udanganyifu wa moyo na namna ya kuushinda. Ujumbe ambao tunaenda kujifunza siku ya leo, ujumbe wa siku ya leo unasema ya kwamba ni udanganyifu wa moyo na namna ya kuushinda. Udanganyifu wa moyo na namna ya kuushinda. Na mstari nanga kabisa wa somo letu la siku ya leo ni kitabu kile cha Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10. Ujumbe unasema kwamba udanganyifu wa moyo na namna ya kuushinda. Na mstari nanga kabisa au mstari mkuu ni kitabu kile cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nitasoma. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mstari wa 10. Mimi Bwana nauchunguza moyo na kujaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Tulia tena. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Yaani kama unafahamu vitu au watu au kitu kidanganyifu duniani, basi hakuna kitu au kitu kidanganyifu kinachozidi moyo. Bwana asifiwe sana. Maana kwamba moyo huwa mdanganyifu, ni tabia ya moyo kuwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, na sio hapo tu, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana asifiwe sana. Na tunapozungumzia moyo kama moyo, hatuzungumzii moyo huu unaopampu damu. Tunazungumzia ule moyo ambao ni utu wa ndani wa mtu, yule inward man ambaye yuko ndani yako, humo ndani humo. Sasa Biblia inasema kwamba hapa Mungu anasema kwa kinywa cha Yeremia kwamba huu moyo huwa ni mdanganyifu. Yaani by nature tu ulivyoumbwa ni mdanganyifu. Alafu sio tu mdanganyifu kuliko vitu vyote. Bwana asifiwe sana. Yaani kiwango kikubwa kabisa cha udanganyifu ukipata wapi? Ni sifa mojawapo ya moyo. Alafu pia una ugonjwa wa kufisha. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mambo kama matatu hivi tujifunze kidogo kuhusiana na moyo. Mambo haya matatu ni ya kutisha sana, ambayo yanahusishwa moja kwa moja na moyo. Jambo la kwanza ni udanganyifu. Kwa moyo unahusishwa moja kwa moja kwamba huu moyo huwa ni mdanganyifu. Jambo la kutisha sana. Na udanganyifu huu ni kuliko vitu vyote unavyovijua. Lakini jambo la pili ambapo moyo unahusishwa ni kwamba huu moyo ni mgonjwa. Huu moyo una ugonjwa wa kufisha. Huu moyo una ugonjwa wa kuua. Yaani kama usipokaa vizuri na huu moyo, una ugonjwa wa kuua. Bwana asifiwe sana. Ni jambo la kutisha sana kuhusu moyo. Moyo wako, moyo wangu mimi. Lakini jambo la tatu anasema ni nani awezaye kujua? Maana hakuna mtu anayeweza kujua. Pamoja na mambo yote haya ambayo uko nao, tunaangalia mambo matatu ya moyo. Cha kwanza ni udanganyifu kuliko vitu vyote, lakini cha pili ni kwamba una ugonjwa wa kufisha, yaani ugonjwa wa kuua kabisa huu moyo. Lakini pia ni nani awezaye kujua? Bwana asifiwe sana. Nikasema kwamba kwanza na udanganyifu.
Kwamba ukichukua viwango vya udanganyifu, moyo umewekwa kwamba ni kiwango cha juu kabisa kuliko vitu vyote ambavyo wewe unavifahamu. Bwana asifiwe sana. Yaani ili mradi tu uko na moyo, basi huu moyo una sifa ya udanganyifu. Moyo huwa, maana ni tabia yake, huwa udanganyifu. Sasa moyo kuwa udanganyifu ni jambo moja, lakini kukubali huo moyo kudanganya ni jambo lingine. Bwana asifiwe sana. Yaani moyo una tabia ya kuwa udanganyifu, ni tabia yake. Ila kukubali huo udanganyifu moyo utokee kwako ni jambo la pili. Bwana asifiwe sana. Iliyo akilini mwako kwamba yeyote ule ambaye ana moyo, basi huu moyo sifa yake ni udanganyifu, haipingiki. Yaani umeokoka, hujaokoka, hiyo ni utake usitake, wewe uliyezaliwa na mwanadamu, moyo wako ndani kule kuna hiyo sifa ya udanganyifu. Bwana asifiwe sana. Lakini kukubali huo udanganyifu sasa, au kukubali moyo ukudanganye, ni jambo lingine kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo akilini mwako. Sisi tumekutana na watu kadha wa kadha ambao ni wadanganyifu. Anaweza akawa rafiki yako au akawa ndugu yako. Huyu ni mdanganyifu, huyu bwana ni muongo, ni muongo. Ila ni muongo ni jinsi alivyo, yani ana sifa ya uongo, ndio alivyo, ni muongo, naona kwamba ni muongo. Ila kukubali sasa akudanganye ni jambo jingine. Maana akiwa muongo alafu usikubali akudanganye, maana ule uongo wake hauwezi kukuaffect wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini akiwa muongo na ukakubali yule mtu akudanganye, hapo ndo shida inapoanzia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sifa ya udanganyifu ni sifa ya moyo, ipo, huwa ni tabia yake, huwa mdanganyifu, ni jambo moja kabisa pembeni. Lakini kuridhia sasa kwamba sasa nimekubali moyo unidanganye, kwamba kukubali udanganyifu wa moyo ni jambo lingine sana. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano miguu, tumeumbwa miguu hii. Miguu kazi ni kutembea hapa mpaka pale, hapa mpaka pale, natembea. Lakini haiwezi miguu kunipeleka pale kama mimi nisipomwasa huyo nitembee sasa. Japokuwa kazi ya miguu ni kutembea. Kwa hiyo haiwezi kutoa hapo hatua hii mpaka akili yangu sasa nataka kumove kutoka point A to point B. Maana nimekubali kwamba miguu inipeleke ile sehemu. Lakini kama nikikataa kwamba hapana bwana, miguu ni ya kwangu na ndio nataka kutembea, lakini kwa muda huu sijisikii kutembea, haiwezi kunipelekesha. Ndivyo ulivyo moyo. Bwana asifiwe sana. Kwamba una hiyo sifa, nature ya udanganyifu. Bwana asifiwe sana. Ila kukubali ukudanganye moyo ni kitu kingine. Kwa hiyo haijalishi wewe ni nani, haijalishi unafanya nini, haijalishi unaomba kiasi gani, haijalishi unamjua Mungu kiasi gani, haijalishi unafunga mifungo kila siku kila siku, lakini ufahamu kwamba moyo una tabia ya udanganyifu. Endapo ukaruhusu huo udanganyifu ukudanganye, imekula kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kumdanganya mtu. Vitu vingi sana, vingi sana. Nimesema mara kwanza, vipo vitu vingi sana vina uwezo. Pesa ina uwezo wa kumdanganya mtu. Yaani fedha, kwamba sasa na kila kitu sasa, na kila kitu. Au mwingine ni afya, uzima uliokuwa nao unaweza kudanganya kwamba hamna kitu bwana. Kama vile zile habari za alisema jana mtumishi wa Mungu Charles Darwin kwamba alikuwa anaamini kwamba hakuna Mungu. Sisi tumeumbwa kwa tulikuwa nyani hivyo hivyo na hivyo. Afya ilikuwa inamdanganya tu kwamba hakuna Mungu. Lakini sio kwamba Mungu alikuwa hayupo. Mungu alikuwepo. Ila tu afya, sayansi yake ile, elimu yake, kujua jua mambo fulani, basi ikamdanganya aamini kwamba Mungu hayupo. Kwa vipo vitu vingi sana, vingi sana unavyofahamu wewe Vina uwezo wa kudanganya. Hebu tufungue kitabu kile cha Luka 12:15. Luka 12:15. Luka 12:15. 12:15. Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine vitu au afya au nini vinaweza vikamsaidia, yani vikamdanganya mtu akafikiri kwamba hapa nimepata au hapa nimefika, lakini anasema maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyokuwa navyo, alivyo navyo. Kwa hiyo kuna saa vitu, watu, sehemu, vyeo, nini vina uwezo wa kudanganya kwamba huu ndio uzima wenyewe, lakini kumbe sio. Kwa hiyo pamoja na kwamba vitu hivyo vina uwezo wa kudanganya, lakini haviwezi kufikia kiwango kikubwa cha udanganyifu wa moyo. Unajua tukisema udanganyifu mkuu ni ule ambao unadanganywa na haujui kama umedanganywa kabisa. Yaani unajua kuna mtu anaweza akakudanganya, akasema ah, huyu jamaa anadanganya. Yaani unaongea naye je, huyu jamaa muongo. Yaani unafahamu anadanganya. Ila kuna ule uongo ambao mtu anakudanganya na haujui kama anakudanganya kabisa. Ndio kiwango kikubwa cha udanganyifu hichi cha moyo. Au unashtuka baadaye kwamba nilikuwa sifahamu kabisa, yani tule tutachelewa, kama ushaibiwa, kama ni yani zamani sana. Maana hiko ni kiwango kikubwa kwamba umedanganywa pasipo wewe kujua. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unaona huyu jamaa anaongea hapa hamna kitu. Huu ni uongo mtupu. Huu ni kiwango kidogo cha uongo. Lakini kiwango kikubwa ni kile ambacho unadanganywa pasipo wewe kujua. Bwana asifiwe sana. Sasa huu moyo, sio unasema kwamba namna udanganyifu wa moyo na namna ya kushinda. Hebu tuangalie huu udanganyifu wa moyo unakuwaje? Je, moyo unaongea na kumshawishi mtu kwamba bwana hiki na hiki, hiki na hiki. Hebu tuangalie udanganyifu wa moyo sasa unakuwa kuwaje? Ambapo ni point ya pili au ni kipengele cha pili kwamba vitu ambavyo moyo hutumia ili kumdanganya mtu. Yaani vitu ambavyo moyo huvitumia ili kukudanganya wewe. Moyo ni mdanganyifu. Sasa unakudanganyaje? Na tuangalie vitu ambavyo moyo huvitumia ili kuweza kumdanganya mtu. Kitu cha kwanza kabisa, kiburi. Kiburi. Moyo hutumia kiburi kumdanganya mtu. Kitabu kile cha Obadia 1:3. Kitabu hichi kina sura moja tu. Kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema kwamba kiburi cha moyo wako kimekudanganya wewe ukae katika pango la majabali, za majabali, mwenye makao yako juu sana, asemaye moyoni, ni nani atakayenishusha mimi? Kwa hiyo ni moja kwa moja anasema kiburi cha moyo wako. Manake hiki kiburi kinapatikana ndani ya moyo. Manake moyo unampa kiburi access hiyo ya kukudanganya wewe. Manake chanzo cha hiki kiburi ni kipo ndani ya moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Kwa hiyo moyo unaweza ukakudanganya, sababu moyo ni udanganyifu kwa njia ya kiburi. Bwana asifiwe sana. Maanake moyo unatengeneza kiburi. Alafu kiburi kinatengeneza udanganyifu. Bwana asifiwe sana. Kwa ni jinsi ambavyo moyo unaweza ukakudanganya. Sasa nimesema kwamba moyo ni mdanganyifu, ila kukubali kudanganywa na moyo ni kitu kingine. Yaani moyo kwa mdanganyifu ni kitu kimoja, Na kukubali kudanganywa na moyo ni kitu kingine. Kwa kama ukikubali moyo wako ukatawaliwa na kiburi, alafu kile kiburi kikakudanganya ni kitu kingine. Lakini kama moyo unao, maana lazima una sifa ya udanganyifu. Kwa wewe ni kuamua kwamba hapana, moyo hauwezi kunidanganya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa lazima tufahamu ya mambo kwamba huu moyo wangu ni mdanganyifu. Kwa unaishi na moyo ukiwa sensitive sana. Na dawa mojawapo ya kiburi, yani kiburi, unajua hamna kitu kigumu kufahamu kama kiburi au kama vile moyo wako na kiburi. Gesa kwamba moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kujua? Nani awezaye kujua? Nani? Yaani unaweza usijue kabisa, yaani usijue kabisa. Ni nani? Maana mimi mwenyewe moyo wangu naweza siujue. Wewe mwenyewe moyo wako unaweza usijue. Ni nani awezaye kujua? Sasa kwamba mimi Bwana nachunguza mioyo. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu au Mungu pekee ndio ana uwezo wa kujua moyo. Yaani haijalishi unamfahamu mtu kiasi gani, haijalishi mtu umekuwa naye kwa muda gani, lakini nakwambia hivi, moyo wa mtu wewe haufahamu. Bwana asifiwe sana. Na hauwezi kujua moyo, ndani ya moyo mtu kuna kitu gani. Labda kuna kiburi, na kiburi ni kigumu sana kukifahamu. Na mtu anaweza akawa na moyo huo mbovu, akawa na kiburi, lakini asiweze kujua kabisa. Hapa nauliza, ni nani awezaye kujua? Unajua ukiumwa kichwa, unafahamu unaumwa kichwa, kwa hiyo utachukua zile peni kila utakunywa, utapata tiba. Lakini unaweza shida pale unaumwa kitu alafu hujui unaumwa nini. Yaani ni shida zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa katika ugonjwa ambao nafikiri ni hatari sana, achana na corona, sio HIV, si hivyo tunafahamu kwamba na corona nitakunywa hizo kinga nini kuikinga. Lakini ashumu swala zima la moyo, moyo wako ni mbovu, alafu wewe mwenyewe haujui kama unaumwa. Yaani ni shida kubwa. Yaani wewe mgonjwa alafu hujui kama unaumwa ugonjwa. Yaani hiyo ni kifo, si nisemaje? Yaani si nielewaje? Lakini ukiumwa mguu, naumwa mguu, huu mguu unaumwa. Kwa hiyo unaenda hospitali, bwana daktari, naumwa mguu. Sasa ubaya wa moyo kwamba moyo wako ni mbovu, moyo wako una shida, lakini wewe mwenyewe haujui kabisa. Ndio sababu huwa ni mdanganyifu sana. Yaani unakudanganya wewe ni mzima, unakudanganya wewe hauna dhambi, unakudanganya hivi ni sahihi, unakudanganya hujakosea kabisa, wewe ndio umekosea, lakini wewe sio kosa lako, wewe mwenyewe haujui. Ni nani awezaye kujua? Kwa hata mchungaji wako hawezi kujua, hata si mzee wa kanisa hawezi kujua, hata si baba yako hawezi kujua, hata wewe mwenyewe hauwezi kujua. Ni nani awezaye kujua? Bwana asifiwe sana. Kwa njia moyo unatumia kiburi. Sasa kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Kwa maana yake alikubali moyo wake utawaliwe na kiburi, akakubali kudanganyika. Maana yake moyo ulihusika moja kwa moja kuchangia huyu mtu akadanganyika kwa kiburi. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna jambo la pili ambalo moyo hutumia kudanganya. Kudanganya. Ni mali au mafanikio. Mali, mafanikio hivyo. Jambo la pili ambalo moyo hutumia kudanganya mtu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu 8:11, 18. Kumbukumbu 8:11, 18. Tasoma. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu kilicho nacho kitakapoongezeka. Sura 14, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, Katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndiyo ulionipatia utajiri huo. Kwa Mungu anawalati hao mapema kwamba huko mbele utakapoenda usije moyo ukakudanganya kwamba ni nguvu zangu, kwamba ni uwezo wangu. Maana moyo ukawadanganya ukainuka kwamba mifugo yote hii ni mimi mwenyewe, magari yote haya ni nguvu zangu, au kanisa kubwa hili ni nguvu zangu mimi, au sijui mafanikio haya ya huduma ya kwenye elimu ni hapana. Mungu anamwambia usije, usiseme moyoni mwako nguvu zangu na uwezo, kwamba haya mambo Mungu anafanikisha. Ila Mungu kwa sababu anaufahamu moyo, anajua moyo ni tabia ya udanganyifu, usije ukawadanganya hawa watu wakafikiri kwamba ni juhudi zao wenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo moyo unatumia nguvu ulizonazo au mamlaka ulionayo au uwezo ulionao au fedha ulionao au mafanikio ulionayo au mali ulizonazo kuweza kukudanganya kwamba mimi nimesoma sana bwana, mimi naomba sana bwana, mimi bwana nafahamu 1 2 3. Moyo utakudanganya. Bwana asifiwe sana. Mungu anafahamu kwamba hii ni shida ya moyo. Yaani nature yake ni udanganyifu, kukupa picha ambayo sio halisi na kukusaulisha Mungu aliyofanya kwako. Hapa ana wala Bwana Bwana, msije mkajisahau. Lakini cha ajabu hawa watu wakajisahau. Na unajua kwamba hii ni tabia ya moyo. Japokuwa walikuwa wameambiwa, wakaelezewa mara nyingi mshike, lakini hawa watu wakajisahau. Wafika Kanaani kule wapi, wakajisahau. Ni tabia ya moyo. Sasa wewe mara ngapi Mungu anakusemesha anasema nawe kwa mambo kadha wa kadha, na ukajisahau. Ni moyo, yani ni huwa mdanganyifu, ni kazi yake. Yani unalala unaamka, huwa ni kudanganyana, ni sifa yake udanganyifu. Sasa ukiruhusu, umekwisha. Umekwisha. Bwana asifiwe sana. Hii kitabu kile cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili 26:16. Mambo ya Nyakati wa pili 26:16. 26:16. Anasema lakini alipokuwa na nguvu, nani huyu? Huyu ni Uzia anazungumziwa hapa. Moyo wake ulitukuka hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukiza. Tuendelee mbele kutasoma. Na matokeo yake alipigwa na ukoma. Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka. Hata akifanya maovu, moyo ulimdanganya kwamba mimi ni mfalme sasa, hawa makuhani wako chini yangu, hii kazi naweza kuifanya. Nini kilimpa hiyo nguvu au hii matokeo kufanya hivi? Ni nguvu. Mali, watu waliokuwa nao, uwezo waliokuwa nao. Mimi ni mfalme juu ya wote hapa wako chini yangu, nashindaje kufanya kazi ndogo ya kufukuzia uvumba tu hivi? Lakini Mungu alikuwa hataki kabisa afanye hichi kitu. Maana moyo wake ulimdanganya, na yeye akakubali kudanganyika, na mwisho wa siku akapata ukoma. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni tabia ya moyo. Unajua sasa, linda sana moyo wako. Mungu hicho kitu anamaanisha, sio kwamba kitu cha kuongea kwamba huko kuna, yani usipokuwa makini umekwisha. Linda sana moyo wako, linda sana. Anafahamu kwamba huu moyo ni mdanganyifu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yakiingia kwenye moyo wako na udanganyifu wa moyo umekwisha. Bwana asifiwe sana. Kwa moyo hutumia nguvu uliyokuwa nayo au mamlaka au mali au mafanikio au uwezo uliokuwa nao kudanganya kwamba mimi ndo mimi sasa, hakuna mwingine kama mimi. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la tatu ambalo moyo hutumia kudanganya, dhambi. Moyo hutumia dhambi Kumdanganya mtu. Moyo hutumia dhambi kutudanganya mimi na wewe kama tukiruhusu. Moyo hutumia dhambi kutudanganya. Kitabu kile cha Waebrania, Waebrania 3:13, Waebrania 3:13, Waebrania 3:13. Moyo hutumia dhambi kudanganya. Waebrania 3:13. 3:13. Anasema hivi: lakini muonyane kila siku, yaani kila siku tuonyane sisi, maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Maana kila kukicha tuonyane. Lengo ni kwamba nini? Mmoja wetu, mimi au wewe, usifanywe mgumu. Kwa nini? Kwa udanganyifu wa dhambi. Na tunafahamu dhambi ni swala la ndani ya mtu. Maana ni nikimtaja pale ndugu yangu Moses, sema yule bwana ana dhambi ni. Labda zipo usoni. Hapana, zipo, hapana. Dhambi ni swala la ndani ya mtu, ndani moyoni wa mtu. Anajua dhambi. Kwa maana yake moyo unatumia dhambi kumdanganya nani? Mtu. Bwana asifiwe sana. Ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Maana kuna maana kazi ya udanganyifu ni kukudanganya, kufanya kuwa mgumu, kuwa mgumu, kuwa mgumu, moyo kuwa mgumu. Anasema niondolee moyo mgumu, moyo wa jiwe, niwekee moyo wa nyama. Maana udanganyifu wa dhambi, dhambi inakudanganya, dhambi inakudanganya, na kadri dhambi inakudanganya ndipo unavyozidi kuwa mgumu. Anavyosema lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo. Maanake moyo una tabia kila siku, au moyo una tabia ya kutumia dhambi kila siku kumdanganya mtu. Leo umeshinda dhambi ya leo, kesho unatumia dhambi nyingine ya kudanganya, kesho unatumia dhambi nyingine kudanganya. Ndio maana kila siku muonyane, kila siku muonyane, sababu ni tabia ya moyo kutumia dhambi kumdanganya mtu. Maana siku ambayo utaacha kuonyana, maana siku mtampa nafasi moyo kutumia dhambi kudanganya, moyo utakuwa mgumu. Kwa hii ni ushahidi kwamba swala la udanganyifu wa moyo ni swala endelevu, yani kila siku unaamka na endelevu ipo. Kwa kujikumbusha kumbusha kama hivi, kuonyana, kufundishana ni kitu ambacho mpaka tunaondoka duniani tutafanya hivyo. The moment tukisahau kufanya haya mambo, tunaruhusu sisi udanganyifu wa moyo utudanganye. Bwana asifiwe sana. Anasema mimi Bwana, mimi Bwana naujua moyo. Mimi Bwana. Kwa the moment unaenda mbali na Bwana, ndio hapo mtu unashindwa moyo wako unatawaliwa na udanganyifu. Kwa ukiwa karibu na Bwana, Mungu anakwambia bwana, moyo wako bwana una shida 1 2 3, sababu wewe mwenyewe huwezi kujua. Kwa siku mkaacha kuonyana, siku mkaacha kufundishana, siku mkaacha kuambia kuhusu masuala kama haya, mimi nakwambia hapo ndipo udanganyifu unapochukua nafasi na kuanza kudanganya, sababu ni hulka ya moyo kuwa udanganyifu. Bwana asifiwe sana. Na dawa ya dhambi ili isikudanganye, dhambi dawa yake ni kutubu. Yaani hamna mambo mengine, ni kutubu na kuiacha ili isikudanganye. Na wakati mwingine unasema mbona nafanya. Yaani umefanya kitu ni dhambi, lakini unajitia moyo, mbona atafanya nafanya bwana? Mbona atafanya nafanya bwana? Ni udanganyifu wa dhambi, unakudanganya tu bwana. Mbona atafanya nafanya bwana? Mbona afanya Jumapili hakuja kanisani bwana? Unakudanganya tu, unakudanganya tu, unakudanganya tu, na mwisho wa siku matokeo yake maisha. Mithali 28:13. Mithali 28:13. Mithali 28:13. 28:13. Anasema Mithali 28:13. 28:13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo Ibilisi anataka usifanikiwe. Ili usifanikiwe maana anakufanya wewe dhambi zikudanganye, ili dhambi yako usifiche, usizitubie, and then usifanikiwe kwenye huduma yako, usifanikiwe kwenye masuala ya kazi au elimu, ndoa, masuala kama haya. Na dawa pekee ya kuweza kupambana na hii hali ili dhambi zikudanganye ni kutubu na kuacha. Bwana, nimekosea na sitaki tena kuendelea kudanganywa na hii dhambi, sitaki na siko tayari kudanganywa na hii dhambi. Kwa lazima ukubali na utubu na uache ili ufanikiwe. Kwa sababu Ibilisi ni muovu, hataki ufanikiwe. Anatumia dhambi kudanganya kwamba bwana utatubu kesho bwana. Mbona wengi wanafanya vitu kama hichi bwana? Wangapi mfano kama haya? Wengi sana mfano kama haya. Inakudanganya, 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 inakudanganya. Kwa hiyo moyo pia hutumia dhambi kumdanganya mtu. Lakini kitu kingine cha nne ambacho moyo hutumia kumdanganya mtu ni kutokuamini. Kutokuamini. Kitu cha nne ambacho moyo hutumia kumdanganya mtu ni kutokuamini. Kitabu kile cha Waebrania hiyo 3:12. Waebrania 3:12. Waebrania 3:12 anasemaje? Anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa hiyo moyo unakudanganya na unakusababishia kutokuamini. Na matokeo ya kutokuamini ni kujitenga na Mungu aliye hai. Na ukijitenga na Mungu aliye hai, mimi nakwambia umekwisha. Manake hapo ndipo ambapo moyo utazidi kudanganya bila kufahamu kwamba moyo unakudanganya. Sababu mtu pekee ambaye anaujua moyo ni Mungu pekee. Sasa mimi Bwana naujua moyo. Mimi Bwana naujua moyo. Sio wewe, sio mchungaji, sio si nani, mimi Bwana naujua moyo. Kwa hiyo utakudanganya, utakuamini, matokeo yake utajitenga kutoka kumjua Mungu. Utajitenga kutoka kumjua Mungu. Alafu baadaye hapo nini inatokea? Uongo au udanganyifu wa moyo utazidi kukula kila siku, kila siku, kila siku utakudanganya. Bwana asifiwe sana. Kwa hizi ni namna chache sana. Zipo namna nyingi sana. Lakini hizi ni namna chache sana ambazo moyo hutumia kumdanganya mtu. Kiburi, sio mafanikio, kutokuamini, hivyo dhambi. Zipo njia kadha wa kadha ambayo moyo hutumia vitu kama hivyo kama nyenzo za kumdanganya mtu huyu, na hatimaye akaenda mbali na Mungu, akazidi kuliwa na kupata tabu kwa kutokuamini kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumeangalia udanganyifu wa moyo, udanganyifu wa moyo. Huu ni udanganyifu wa moyo na jinsi ambavyo unaweza kudanganya. Kwa moyo hauji kwa kuambia bwana, mimi sasa nimekuja moyo hapa, tu nakudanganya 1 2 3 4. Haufanyi hivyo moyo. Unatumia vitu kadha wa kadha nimeviongelea, vipo vingi sana, lakini ni vichache kwa leo ambavyo vinakudanganya. Na jambo la kusikitisha ni kwamba unaweza kuwa moyo kudanganya afu hujui kama kudanganya. Yaani bora udanganyike ujue panadanganywa kwamba hii ni hapa ni hii ni chaka hili. Lakini sio udanganyika afu hujui kabisa. Yaani ni hatari mara mbili. Bwana asifiwe sana. Sasa tuingie anaposema ugonjwa wa kufisha. Mstari wetu mkuu ni ule tumesema ni Yeremia 17:9-10. Yeremia 17:9-10. Moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Haitoshi hapo tu, una ugonjwa wa kufisha. Unajua ugonjwa wa kufisha wewe? Maana ugonjwa huu ni wa kuua. Yaani endapo ukicheza nao vibaya umekufa. Unaweza kufa kiroho, kufa kimwili au kufa kote kiroho na kimwili. Au ukafa kihuduma, ukafa, yaani ukafa, ukafa, ukafa. Huu ni ugonjwa, maana moyo Kila siku tangu unazaliwa mpaka unakufa, moyo wako una ugonjwa wa kufisha. Yaani moyo wako ni mgonjwa wa kufisha. Maana ukicheza vibaya, umeuawa. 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 Umeuawa kabisa. Bwana asifiwe sana. Nizungumzia ugonjwa wa kufisha. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya. Isaya 38 mstari wa kwanza. Isaya 38 mstari wa kwanza. Tumwangalie huyu mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa kufisha. Ili tuzungumzie ugonjwa wa kufisha, tuelewane. 38 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amoz akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Maana yake huyu mtu alikuwa anaugua. Isaya, Hezekia alikuwa anaugua. Na sasa hii nabii kaenda kwa Bwana, tengeneza. Maana ugonjwa huu hautoboi, utakufa, yani lazima ufe. Sasa ugonjwa kama huu ndio ambao unazungumziwa, ugonjwa wa moyo, kwamba unaweza kukua kabisa, kutoa kiroho chako, kutoa swala zima la huduma, na muda mwingine kutoa hata swala zima la kufa kimwili, yani kudanganya, ukaenda ukaiba, ukapigwa, ukafa, umekufa. Maana ni ugonjwa huo. Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako. Na kweli hapa Hezekia akatengeneza mambo yake, Bwana akamponya. Lakini isingekuwa Mungu kusema naye kupitia Isaya nabii, huyu mtu angekufa sababu ni ugonjwa. Kwa hiyo huu ni ugonjwa ambao nimeufananisha na ugonjwa wa moyo, kwamba kama usipoushughulikia leo, unaweza ukafa. Hezekia aliomba sana na Mungu akamwongezea miaka 10 ya kuishi. Aliamua kushughulikia ugonjwa wa kufisha, sababu ugonjwa huu asingetoboa. Kwa hiyo na wewe pia ugonjwa wa moyo ambao wa kufisha, kama usipoamua kushughulikia, haujui umebakisha miaka mingapi ufe. Bora huyu hapa alipelekwa bwana, unakufa. Sasa sisi wengine tuna huo ugonjwa wa kufisha, lakini hatujui tutakufa lini, kesho, kesho kutwa, au hajui kabisa. Ni hatari kubwa sana. Yaani haufahamu kama unaumwa. Ugonjwa unao, ufahamu unaumwa. Bora huyu alipata neema akaambiwa utakufa. Kwa hiyo akaamua kutengeneza mambo nyumba yake. Kwa jifikirie mara mbili, jichunguze na ufahamu kwamba ugonjwa una moyo una ugonjwa wa kufisha. Sasa hatujui kwamba huo ugonjwa umekukula kiasi gani. Kama umeupa nafasi ya kukutafuna, maana umekutafuna. Na hatujui kufahamu kwamba je, umekubakisha siku ngapi za kuishi tena? Au yaani ni kama vile kansa inavyomla mtu vile. Taratibu, taratibu. Ni ugonjwa ambao wa kufisha kabisa. Bora kansa wakipima watu wanaweza kuona kwamba huyu ana kansa, mionzi mionzi nini. Lakini ugonjwa huo moyo, mimi nakwambia hata hao mabingwa hawezi kuuona. Mungu mwenyewe, mimi Bwana nachunguza moyo. Na kusema mwanangu nipe moyo wako, nipe moyo. Maana wewe moyo wako hauwezi kuuendo, moyo wako haujui, hauwezi kushughulikia, hauwezi kutambua. Mwanangu nipe moyo wako. Nipe moyo wako. Mungu anataka umpe moyo, sababu ni yeye peke yake anaweza kushughulika na moyo wako na kujua kwamba moyo wako ni udanganya, moyo wako una kiburi, moyo wako una shida moja mbili, ni Mungu pekee. Kwa hiyo unasema mwanangu nipe moyo wako, nipe moyo wako. Unajua Mungu bwana sio detector bwana. Akwambia auchukue kwa hapana, mwanangu nipe moyo wako. Anajua huu moyo wako hauwezi. Yaani unoa kwako hauwezi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unasema bora magonjwa mengine haya kama ukienda kwa daktari na kupima na kujua. Lakini ugonjwa wa moyo wa kufisha, mimi nakwambia hakuna anayeweza isipokuwa mimi Bwana. Napenda sana kusema mimi Bwana na uchunguza moyo. Ni yeye peke yake na uchunguza moyo na vijaribu viuno. Kwa haijalishi una uzoefu kiasi gani na hayo mambo, au unahubiri kiasi gani, au unaomba kiasi gani, au unatoa kiasi gani, au unashinda kanisani kiasi gani, mimi nakwambia moyo wako hauwezi. Mpe Bwana, mpe Bwana. Bwana asifiwe sana. Wewe ni ugonjwa hatari sana kwamba unaumwa kitu Alafu haujui kama anaumwa. Maana unazidi kukushambulia tu, kukushambulia. Siku unashtuka. Sasa una ugonjwa, ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Sababu unakudanganya afu wewe hauna habari. Kushtuka ushachelewa, yani umeshaisha. Bwana asifiwe sana. Ni ugonjwa wa kufisha. Tuangalie mfano mmoja ambao ni hai kabisa. Kitabu kile cha Samuel wa pili sura ya 12. Samuel wa pili sura ya 12. Hii ni habari ya mtu mmoja Daudi. Naomba nisome kidogo. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili alikuwa maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana. Hii ni habari ndefu ndefu. Mstari wa 7 anasema, ngoja nisome hii tuelewane. Samueli wa kwanza sura ya 12. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri na pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakua pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya yule mtu, juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyu aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa. Naye atamrudishia yule mwana-kondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli. Hii habari ya mtu anaitwa Daudi, kwamba Daudi moja ya siku anatembea juu yake volovolo fulani hivi, akaona mtu anaoga, mke wa Uria Mhiti, akamtamani. Maana moyo wa Daudi sasa ukamdanganya, mimi si mfalme, akamtamani yule mwanamke bwana. Akaenda akalala naye, alikuwa mzuri hivyo, akalala naye. Lakini bado moyo unamwambia, hili ni sawa, sio shida. Moyo haushtuki. Moyo unaona kwa jinsi ya dhambi amelala na mke wa mtu mwingine, Uria Mhiti. Lakini moyo unamwambia uko salama, wewe si mfalme bwana, uko salama. Vijakazi wako uko salama. Haikutosha hapo, moyo tena ukamdanganya, Ukamdanganya, akaamua kwenda kumuua Uria Mhiti. Na bado ashtuki, yani yeye yuko sawa, ashtuki, yani haitoshi. Mungu akamtumia mtu Nathani, akaenda kusema naye tena pale, anamuelezea bwana, kuna mtu 1 2 3. Akili ya Daudi imefungwa, yani imedanganywa kabisa kabisa. Yani anasema huyo mtu auawe kabisa. Ajui kama huyo mtu ni yeye mwenyewe anazungumziwa hapo. Sasa unaweza kuona jinsi gani moyo ulivyokuwa mdanganyifu. Kafanya kosa la kwanza, anaona sawa tu yeye, la pili anaona sawa, lakini pia Bwana anasema naye, lakini bado tu moyo, yani moyo ajioni, sio kosa lake, ni kosa la moyo, ni mdanganyifu, ni mdanganyifu, ni mdanganyifu, ni kosa, ni mdanganyifu. Sasa amekuja kushtuka baadaye sana. Kumbe ni mimi bwana. Too late sana, kashazini, kashaua. Tabia ya moyo. Na alikuwa anaona sawa. Sasa ndio jinsi, huu ni mfano wa halali kabisa kwamba jinsi gani moyo ni mdanganyifu. Bwana asifiwe sana. Ubaya ni kwamba yani anafanya kosa lakini anaona sawa. Anafanya kosa la pili tena la zaidi ya lile unajua ndio ile ubaya wa dhambi kwamba unafanya kosa moja, dhambi moja inapita dhambi nyingine. Ilikuwa dhambi ya uzinzi, sasa dhambi imekuwa ya mauaji. Na moyo wa ushtuki, Daudi anafurahi, anakula, anafurahi, anakula, anafurahi, anakula. Bwana pia anasema naye, bwana 1 2 3.
Bado anasema mtu auawe bila kufahamu kwamba huyu mtu ni mimi. Mara ngapi Mungu amekuwa akisema na wewe kwenye ibada, lakini sema yani haufunguki ba neno la kwangu, neno la fulani ni bwana, hii neno la hino bwana. Moyo unakudanganya, mimi niko salama bwana, sina tabia hiyo bwana, mimi ni mcha Mungu bwana. Unakudanganya. Sasa kama Mungu haingilii kati, mimi nakwambia unaisha. Yaani unaisha kabisa, unaisha. Unasema kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, vitu vyote. Sababu unakudanganya bila wewe kujua. Unaugua moyo bila wewe kujua. Yaani pasipo wewe kujua kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaenda kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho. Kwa hiyo tumeona jinsi gani moyo ulikuwa mdanganyifu. Kwamba kuna wakati unaweza ukakuaminisha kwamba uko salama na Mungu akasema kabisa na wewe ukaona idea mimi hainihusu. Ni moyo unakudanganya tu. Na tuangalie mambo muhimu ya kuzingatia ili kuushinda udanganyifu wa moyo. Tumeangalia kwa ufupi tu jinsi gani moyo unafanya udanganyifu wake, ulivyokuwa na shida ya kufisha, ulivyokuwa na hivyo. Sasa je, ni kwa namna gani tunaweza kuushinda huu udanganyifu wa moyo? Maana ni hupo na ni vita ya kila siku, day to day, na unaamka na sasa unawezaje kushinda hii vita, hii vita, hii vita ya moyo, ya udanganyifu wa moyo, namna gani kuishinda? Kwa hiyo jambo la kwanza, ni muhimu au ni lazima kujijengea tabia ya kumkabidhi Mungu moyo wako. Yaani Bwana, moyo wangu ni wa kwako. Chunguza, chunguza. Bwana asifiwe sana. Yaani hebu tufungue kitabu kile cha Zaburi 139. Zaburi 139. Kwa hiyo jambo la kwanza ni lazima uwe na tabia, ujengee mazingira ya kumkabidhi Bwana moyo wako kwamba huu moyo mimi siwezi. Bwana nichunguze. Moyo huu siwezi, Bwana nichunguze. Mstari wa kwanza ile ni Zaburi 139, Zaburi 139 mstari wa 23, 24. Zaburi 139 mstari wa 23 na 24. Anasema, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoza katika njia ya milele. Kwa hiyo lazima uwe na taratibu ya kumwambia Mungu maneno haya kuhusu moyo wako. Jambo la kwanza ni kumruhusu Mungu auchunguze moyo wako. Sababu nani awezaye kujua? Nani? Mimi mwenyewe? Hapana. Labda askofu wangu, labda hapana. Au mchungaji wangu? Hapana. Kwa namna mojawapo ya kuweza kushinda udanganyifu wa moyo ni kumkabidhi Bwana. Ujijengee mazingira kwamba Mungu, moyo wangu usiwezi. Huu moyo Mungu mambo mengi unakufisha. Nisije nikawa kama vile Daudi, ninafanya mambo alafu nachukulia poa tu, sioni kama jambo hili ni baya kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima umuombe Mungu akuchunguze. Lakini pia akujulishe kama iko njia iletayo majuto. Yamkini njia ipo kwa moyo wako haufahamu. Huyu Daudi alikuwa anaona sawa tu, analala na mke wa mtu, anaenda kuua, anaona sawa tu, hamna kumwambia. Lakini kumbe mwisho njia ni majuto. Ilimkuta baadaye huko. Anajua ni yeye mwenyewe na Mungu, nini kilimkuta. Kwa tabia ya kumwomba Mungu, jengee mazingira ya kuombea moyo wako, kumwambia Mungu jambo la kwanza auchunguze moyo wako. Jambo la pili, Mungu aangalie kama moyo wako kuna njia itayo akuongoze kwenye njia za haki.
Kwa sababu huo moyo wako huwezi, na wewe mwenyewe hauwezi kuuchunguza. Ni nani awezaye kujua? Ni nani? Anauliza, nani awezaye kujua? Afu ajibu ni mimi Bwana. Kwa kama ni yeye Bwana, basi tumpatie huo moyo. Bwana asifiwe sana. Lakini pia uwe na tabia ya kumwambia Mungu akuumbie moyo safi. Kila siku niumbie moyo safi. Zaburi ya 51 mstari wa 10. Zaburi ya 51 10. Zaburi ya 51 10. Zaburi ya 51 10. Anasema, Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyo ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Uniumbie moyo safi. Na hii Zaburi ya 51 ni baada ya Daudi kufahamu makosa aliyofanya. Anagundua kwamba ana dhambi. Anakuambia umekosea sana hivyo na hivyo na hivyo. Anasikitika sasa. Akagundua kwamba moyo ulikuwa unamdanganya. Kwamba moyo wake ulikuwa unamdanganya. Alikuwa anaona kwamba yuko salama, yuko sahihi. Lakini kumbe huu moyo ulikuwa unamdanganya Daudi. Hapa anagundua kwamba Mungu, hebu chunguza. Mungu, hebu niumbie moyo safi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni mambo ya kumkabidhi. Hii ni maombi ya kila siku unapoamka, unapotembea. Kwamba yamkini Mungu moyo wangu unanidanganya hapa maamuzi ninayofanya haya. Hebu nichunguze Mungu. Yamkini Bwana Mungu hivi ninavyofikiria Mungu moyo unanidanganya. Yamkini Mungu hivi ninavyofanya Mungu moyo unanidanganya. Nichunguze. Hebu nifungue basi, unijulishe njia ambayo mwisho wake ni majuto kwenye maisha yangu. Nijulishe. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili la kuweza namna ya kushinda moyo ni kuweka neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Zaburi 119 mstari wa 11. Zaburi 119 mstari wa 11. 119:11. Anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo njia ya pili ya kuweza kuushinda udanganyifu wa moyo ni kulihifadhi neno la Mungu kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Maana siujui moyo wangu mimi, ila nina uwezo wa kujaza vitu kwenye moyo wangu mimi. Siujui, lakini nikijaza maneno ya Mungu yatakuwa yanaimba ndani yangu kila siku. Mungu anafahamu moyo wangu, anaujua. Anasema mimi Bwana naujua, nauchunguza moyo. Mimi sijui moyo wangu uko kwenye hali gani, lakini moyo wangu nitaujaza neno lako. Daudi hapa amejiwekea system, nimeliweka moyoni mwangu nimeliweka neno lako, kwa wingi ndani yangu nimelihifadhi. Lengo nini? Lengo ni kwamba nisije nikakutenda dhambi. Kwa namna ya pili ya kuweza kuushinda udanganyifu wa moyo ni kwa jinsi ya kuliweka neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Maana itakuwa inapiga alarm mara kwa mara kwamba hiki sio sahihi, hiki sio sawa, hiki unakosea, Mungu hafanyi hivi, Mungu hapendi hivi, Wakristo wapo hivi. Sababu moyo wako haujui na una ugonjwa wa kufisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo la tatu na la mwisho, mtafute Bwana. Yaani jitengenezee mazingira ya kumtafuta Bwana. Tena Bwana kwa moyo wako wote. Sababu hiyo Zaburi 119 mstari wa 11 anasema kwamba 119 mstari wa 12. Mstari wa 10. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Unajua kuna swala zima la kumwomba Mungu, alafu kuna swala zima la kutafuta Mungu. Haya mambo mawili tofauti. Anasema kwamba kwa moyo wangu wote nimekutafuta. Unajua siku hizi tuna watu ambao hawamtafuti Mungu kwa moyo wao wote. Yaani anatafuta Mungu akiwa na mambo makandokando mengi huko. Hiyo ni shida. Sasa ili moyo wako usikudanganye, hebu mtafute Mungu kwa moyo wako wote. Nimesema kwamba kuna tofauti kati ya kumwomba Mungu na kumtafuta Mungu. Kwa mfano, nikaambiwa enda pale kwa Robi pale, muombe akupe beti. Maana Robi naomba beti, anakupa. Lakini nenda pale katafute beti.
Ni kazi nyingine kabisa. Sasa ili kuweza kushinda udanganyifu wa moyo, lazima ujiwekee mazingira au tabia za kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Hivi unajua maana ya kutafuta? Tafuta. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao wataniona. Mithali ngapi hiyo? 8:17. Nawapenda wale ni level ya kwanza hiyo, kwamba wanaonipenda nawapenda, level ya kwanza. Lakini ukitaka kumwona Mungu lazima upande viwango vya kumtafuta. Bwana asifiwe sana. Kwa ili ushinde udanganyifu wa moyo lazima ujiwekee mazingira au maisha ya kumtafuta Mungu, kwamba unaenda mbali zaidi ya kumwomba Mungu, unaenda mbali zaidi ya kumpenda Mungu. Mimi nampenda Mungu, atenda dhambi. Nampenda Mungu, anakunywa pombe. Nampenda Mungu, atoi sadaka. Nampenda Mungu, haitoshi, haitoshi. Tufike viwango vya juu vya kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kumuona Mungu kwa kumpenda, unamuona Mungu kwa kumtafuta tena kwa moyo wako wote. Nasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao wataniona. Kwa kumbe wanaomuona Mungu ni wale ambao wanafanya, wanamtafuta, sio wale ambao wanampenda. Kwa hiyo jambo la mwisho ni kwamba ili kushinda udanganyifu wa moyo ni kumtafuta Mungu kwa bidii, kumtafuta Mungu jinsi ya maombi, jinsi ya neno, kujikipize na Mungu ili isije moyo ukakudanganya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uondoke hapo ukifahamu kwamba moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ni moyo wa mtu. Umeokoka haujaokoka, moyo wako ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Huwa mdanganyifu, ni nature ya moyo wako. Ila sasa kukubali udanganyifu wa moyo kudanganye ni kitu kingine. Kwa hiyo fahamu kwamba moyo ni mdanganyifu, na fanya maamuzi kwamba nimeamua sitodanganywa tena na moyo. Bwana asifiwe sana. Kwamba nimegundua kwamba moyo tabia yako ni kuwa udanganya watu kwa jinsi ya viburi, kwa jinsi ya hivyo, pesa, dhambi hivyo. Mimi nafanya maamuzi kwamba leo hii sitodanganywa tena na nini? Na moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa uishi ukiwa sensitive kwamba moyo wangu ni mdanganyifu. Ndiyo, ninafanya hivi lakini moyo wangu ni mdanganyifu. Ila sitoruhusu moyo udanganye. Nimezaliwa moyo wangu mdanganyifu, mpaka nitakufa moyo wangu ni mdanganyifu. Kila siku unafanya njia kudanganya, lakini sitoruhusu kamwe moyo wangu unidanganye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tuishi humo, unasema tukifahamu kwamba moyo ni mdanganyifu na wewe hauwezi kujua udanganyifu huyo. Mungu anafahamu udanganyifu, lakini fanya maamuzi ya kutokukubali kudanganywa na moyo. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Na kushukuru na kubariki na kuinua na kupa sifa Bwana wa Bwana kwa jina lako. Mungu, asante Mungu, na kusihi neno ya Bwana yakapate kuweka mizizi kwa mioyo yetu, ili yakapate kutoka na mapenzi yako. Tusaidie Bwana, tusiwe tu wasikilizaji wa neno, ila tuwe watendaji wa neno. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu.